Jina naitwa Lucy Mrimi, ni dada yake Daniel Chonchorio Nyamuhanga. Siku ya tukio, mdogo wangu Daniel Chonchorio aliondoka kutoka nyumbani kwake kuelekea kufanya mazoezi. Ilikuwa mida ya kama saa 2 hivi. Alipokuwa akienda kufanya mazoezi, ilipofika saa 5 familia yake ilishtuka, mbona mzazi wetu hajarudi? Ikabidi wapige simu, simu hazikupatikana. Lakini sasa wakawa, ilivyofika jioni, wakaenda kuripoti katika kituo cha polisi. Polisi wakawaambia wasubiri masaa 24. Masaa 24 yalipofika wakaenda, na baadaye kesho yake wakaja. Walivyorudi sasa wakaja kufanya upekuzi. Walianza uchunguzi wao, wakaingia ndani wakafanya upekuzi. Baadaye sasa kama familia tulihitaji kuwauliza kwa sababu alikuwa maeneo haya akifanyia mazoezi. Shuhuda mmoja akasema alimuona akizungumza na simu. Na alivyokuwa akizungumza na simu, kuna wanaume wanne walimsogelea wakamzingira. Alipokuwa wamemsogelea wamemzingira, wakiongea tu maongezi kama ni maongezi. Lakini sasa walivyokuwa wakiongea, kuna Land Cruiser moja ya tinted ilifika maeneo hayo, wakampakia kwenye gari na akawa ameondoka, na ndipo hakurudi mpaka sasa. Na familia sasa tuliokuwa mbali tuliuliza, mmeenda polisi kuripoti? Wakasema ndio. Tukawauliza mmepewa RB? Wakasema hawajapewa. Sasa tukawa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini sasa kama vyombo vya upelelezi au vyombo vya serikali wanajua ni kwa nini na walikuja kwenye tukio na wanaendelea kuchunguza. Sasa tunachosihi ni kwamba watu hao watekaji sisi kama familia hatuwajui, lakini kwa sababu tumetoa hili jukumu la kwenye idara ya upelelezi na kituo cha polisi, wao ndio wanapaswa kutuambia, kwa sababu wao ndio wanaopaswa kutulinda sisi raia na watu wanaowazunguka. Tunaomba, Chonchorio sio mtu wa kawaida, ni mfanyabiashara mkubwa. Tumeendelea kusikia mambo mengi katika vyombo vya habari vinavyotufanya tuwe na sintofahamu. Lakini tunachowasihi, Mama Samia Hassan Suluhu, mama yetu, ninarudi tena kwako. Ndugu yetu Daniel Chonchorio ni wa muhimu sana katika familia, ni nguzo ya familia. Tunaomba ndugu yetu arudi ili aje kuihudumia familia yake. Ana watoto wanaosoma, ana biashara yake aliyokuwa anaifanya. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayetawala, ni Mungu anayeona, na hata hao watekaji wajue kwamba Mungu anawaona. Wajihoji, wajiulize, wamrudishe ndugu yetu aje kuihudumia familia yake. Sisi kama sisi ndugu, unajua katika familia anaweza akawepo nguzo ya familia. Daniel Chonchorio ni nguzo ya familia. Tumekuwa tukimtegemea. Tunaomba mama yetu utusaidie. Tumerudi tena kwenu mara nyingine ili muendelee kuongeza kasi, ndugu yetu apatikane. Ndugu yetu apatikane. Na Mungu wetu akaendelee kulibariki taifa letu la Tanzania. Watanzania tunapenda amani. Watanzania hatutamani kuona nchi yetu ikiingia katika machafuko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.